Sasa ni hatia kwa mfugaji yoyote haswa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi kutembea na bunduki wakati anapolisha mifugo.
Naam, Rais William Ruto ametoa agizo hili akisema kuwa matumizi ya silaha kama bunduki ndiyo yamesababisha maeneo ya ufugaji kushuhudia utovu wa usalama.
Haya yanajiri huku familia 300 zilizotoroka eneo la Porra, kaunti ya Samburu kwa sababu za kiusalama zikiitaka serikali kufanya hima kurejesha amani eneo hilo.
Rais William Ruto ametoa agizo hilo wakati ambapo maeneo mengi kaskazini mwa Kenya yakishuhudia utovu wa usalama ambapo wafugaji na wakazi wameuawa huku mifugo wakiibwa. Kulingana na Rais Ruto, jukumu la kubeba silaha sio la mwananchi au mfugaji, bali walinda usalama. Rais anataka wafugaji kutumia fimbo pekee wanapolisha mifugo.
Hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki ata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari.
Yamekuwa mazoea kwa wafugaji katika maeneo ya kaskazini kulisha mifugo huku wakijihami kwa bunduki au bastola. Mazoea haya yametokana na mashambulizi ya mara kwa mara ambapo wamepoteza mifugo na hata maisha. Lakini silaha nyingi zilizoko mikononi mwa wafugaji si halali, na rais anataka silaha hizo ziondolewe mikononi mwa raia.
Nimetangaza juzi ya kwamba tunaweka bilioni 20 ingine kusaidia askari wetu wawe na vifaa ya kutosha ya kupigana na wahalifu na wakora na magaidi, tuhakikisha kwamba tunaweka usalama katika taifa letu la Kenya.
Kwa sasa operesheni ya kukabiliana na wavamizi wa mifugo inaendelea katika kaunti 6 nchini kulikoshuhudiwa atiati ya kiusalama. Hayo yakiarifiwa, watu zaidi ya 300 kwa sasa wamepiga kambi katika eneo la Loiborngare, kaunti ya Samburu, baada ya kutoroka makwao kutokana na uvamizi. Watu hawa walitoroka eneo la Porra baada ya kuvamiwa na kupoteza mali na mifugo. Shule tatu katika maeneo ya Porra, Sepei na Kekpuki zimefungwa kutokana na ukosefu wa usalama. Operesheni ya usalama ikiendelea.
Vile mimi naongea hapa, waliua ndugu yangu who was also a breadwinner to our family. Waliacha watoto wadogo wawili kwa huyo ndugu yangu mwenye walioa. So tungeomba serikali sana wakuje watusaidie hapa, kwa sababu hawa watu ni kama wamezidi sana.
Na ile shule watoto wako tu, hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui.
I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. The situation has really been bad and I've been updating on it. I mean, people have been grazing and they're the ones now drinking water on the boreholes where these families have been living.
Viongozi wa eneo hilo wanaitaka serikali kukaza kamba kukabiliana na wahalifu na majangili wanaokosesha amani wakazi wa eneo hilo. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.